Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Waziri Mkuu Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi, Mustahiki Gavana wa Kwale Mheshimiwa Fatuma Achani na magavana wote, wale maspika wa bunge zetu mbili, wabunge walio hapa, pamoja na viongozi wa dini zote, wananchi wote, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, leo ni siku nzuri ya kusema asante, na sisi tuna sababu zote za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, kampeni iliyopita wewe hukutabiriwa kwamba utakuwa mshindi, kwa sababu bunduki zote, pesa zote, system yote ilikuwa haikuungi mkono. Mpaka aliyekuwa rais ambaye alikuwa wakati huo ana mamlaka alikuwa hakuungi mkono. Uwezo wa Mwenyezi Mungu na maombi, wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, huyu gavana wetu alipigwa vita vyote kwa sababu yeye ni mama, lakini Mwenyezi Mungu leo yeye ni gavana wetu hapa. Na kwa sababu ya kuchaguliwa kwako Mheshimiwa Rais, mimi ni waziri katika serikali yako. Kwa hivyo sisi tuna sababu nzuri tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ambayo ametutendea ni mazuri mno na hatukuyatarajia. Na tunazidi kuwauliza viongozi wetu wa dini, mtuongoze kwa maombi, kwa sababu hata yale ambayo ni maono ya rais yanahitaji maombi. Mheshimiwa Rais, mambo mengi ya serikali wewe utazungumza, kwa sababu mimi niko ndani ya kabineti yako. Ile nataka tu kuwashuhudia watu wa Kwale na wa Kenya, ule mpango wa Kenya Kwanza ndiyo utaokoa hii nchi yetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameangalia katika kila sekta na kila sekta ina mpango wake. Lile jambo la muhimu, mimi nawaomba for free, tumuunge mkono rais wetu aiongoze Kenya. Na ninajua Mheshimiwa Rais, hivi sasa kuna mambo mengi, kuna maoni mengi ambayo yanaingia katika meza. Mimi nimeketi pale na nikajiuliza, ama huyu rais yetu wanamuonea ama ni vipi? Kwa sababu wewe rais ulishinda uchaguzi fair and square. Pale kwa debe rais alishinda, hakushinda? Wakati Raila alilalamika kotini, rais alishinda, hakushinda? Mbona mnamuonea ati lazima awe na mazungumzo? Kama ni mazungumzo yawepo, lakini lazima jambo la kwanza, we have to be fair to our president. We have to be fair by letting him govern the country because he is the clear winner of last year's elections. Kwa hivyo wale wanakuja mazungumzoni wapinzani, lazima kwanza wakukubali wewe ndio rais wa Kenya, kwa sababu mimi naona maonevu makubwa. Hali ya siasa 2007 ambayo ilileta serikali ya nusu mkate ni tofauti na siasa ya mwaka jana. Hali ya siasa ya 2017 ambayo ilileta serikali ya handshake ilikuwa tofauti na siasa ya mwaka jana. Uchaguzi wa mwaka jana, fair and square, demokrasia na sheria, Rais ni Daktari William Samoei Ruto. Sijui kama tunaelewana. Raila Odinga alipoteza kwa debe, akapoteza kwa kesi miezi 8 baada ya uchaguzi. Mnashurutisha rais azungumze na Raila mambo gani? Kama ni mambo ambayo yatawahusu Wakenya ni sawa. Na tumeona, hata nilikuwa naonyesha Prime Cabinet Secretary, tayari kule kwa timu yake wanamtoroka kwa sababu mazungumzo ambayo wanayataka katika ajenda hakuna gharama ya maisha. Sasa Caleb Amisi amejiuliza swali, where is the cost of living in this discussion? Mheshimiwa Rais, mimi sina uwezo wa kukushauri kwa sababu wewe ni mwanasiasa mkongwe, wewe ni rais wetu, lakini jukumu langu ni moja. I don't want you to be cajoled, to be deceived, to be arm twisted because you are the winner of the last year's general elections. Kwa hivyo tunapoenda mazungumzo tuheshimu rais. Watu wasianze kusema wanaongea na Mr. Ruto, waseme wanaongea na President William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Ama mnataka ati tuweke tabia ya kwamba kila uchaguzi kuwe na mazungumzo? Sasa itakuwa na maana gani ya ushindi? Si lazima mshindi asherekee? Si lazima azitanzaike, ahende ngulu? Hebu henda ngulu Ruto, maana washinda. Ni kweli si kweli? Wacha rais wetu ajimwaye mwaye, afanye maringo. He should be proud. He is the winner of last year's election. Hawa ambao wanaleta meza kwa sababu ya whistleblower, we should call them out. Na tusitishwe, tusiambiwe Kenya itapasuka ati rais asipoongea na nani. Hii Kenya si ni ya Wakenya wote? Haya, mimi naona wanamwonea kwa sababu hatoki kwa dynasty. Unajua huyu gavana wetu amepata bahati nzuri. Mimi naweza kumshauri. Wewe Mheshimiwa Rais, yule alikuhand over ndio anakupangia huko ati serikali ianguke, anakupangia maandamano. Ni aibu, si aibu? As Kenyans, we need to stand tall and call these people in their names and in their bad behaviors. We cannot allow this situation to continue. Ati saa yote tukimaliza uchaguzi kuna tafutwa sababu hapo, mara ni whistleblower, mara ni sufuria, mara ni kuweka sijui mshumaa kwa kuwasha mshumaa. Huyu imamu aliyepotea hapa Kombani, hawa vijana waliopigwa risasi hapa Kombani ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta, hiyo mshumaa iliwashwa lini? Hiyo harambee ilifanywa lini? Waambieni hatujasahau. Walifanya pay bill ya kuchanga mchango wa walimu, hiyo pesa hatukuiona, au mliona hiyo pesa ya walimu? Ati saa hii wanachanga hii nyingine. Anyway, Mheshimiwa Rais, mimi siwezi kuongea sana ukiwa, kwa sababu mimi mambo yangu sana ile umenipatia ni mambo ya madini na uchumi samawati. Na wewe mwenyewe unajua hiyo kazi tutasongesha na wewe, tuhakikishe uchumi hii ya samawati na mambo ya madini imeokoa Kenya. Lakini unajua nimeongea hivyo kwa sababu nilikuwa hapa ninakwazwa sana. Nilikuwa nakuangalia na kuhurumia. Wewe ulitembea hata ukaombewa. Ati sasa saa hii kila mtu anasema ongea na wao. They should recognize you first as the president of Kenya. Alafu mazungumzo ianzie hapo. Kwa sababu ya muda, nitambue huyu Mheshimiwa Hassan Omar ambaye ni mbunge wetu wa Afrika Mashariki na ni kijana wa Pwani, na nichukue nafasi yangu sasa nimuite huyu spika wetu wa National Assembly Bwana Moses Wetangula. Namuita Wetangula kwa namna yake. Kuja tu ndugu yangu. Ninakuita kwa sababu nataka tupigwe picha.
Unajua tumevaa kwa namna yake, kwa hivyo na yeye ni rafiki yangu. Kwa hivyo nilitaka hii picha isipotee, lakini kwa mazungumzo nimuite Mheshimiwa Amason Jeffah Kingi ili aweze kuzungumza, alafu tuendelee na program. Asanteni sana na Mungu awabariki.